Tuondoka kimya kimya, lazima tuwasiliane, tuzungumze mawili matatu na makocha wa pande zote. Kocha yuko wapi wasee?
Sema
Samahani kidogo.
Wenyewe msubirie baadaye basi, msubirie baadaye. Tuache kwanza njia wapige picha. Bwana mmoja huyo hapa.
Gara yako kwa ushindi wa leo ambao umekwenda kuvuna dhidi ya timu ya B1.
Ya kiukweli ushindi upo na nimeshukuru sana kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tumeshatarajia kukichukua na ndio kwa maana tumechukua kwa sasa.
Nakumbuka mechi ya kwanza mlienda bao 1-1 kwenye mechi ya makundi. Je, leo umekuja na plani gani kuhakikisha kwamba unapata ushindi kwenye mechi ya fainali ikiwa ni mechi moja?
Ya kocha mkuu tulikaa naye chini na akafikiria jinsi gani ya kubadilisha mfumo, lakini alifanya hivyo na matokeo yake ndio haya ambayo mnayaona sasa hivi.
Je, watu ambao wanasema kwamba inadhihirisha kwamba C1 ni wababe wa B1 siku zote, maana hata B1 ya wanaume nao wanakuwa na ugumu wa kufunga C1. Je, hili swala lina ukweli kiasi gani kwa matokeo ya leo ambayo yamekwenda kupatikana?
Ya naweza nikasema kwamba ni kweli kwa sababu mara nyingi sisi tunajituma, huwa hatutegemei mizizi, lakini kwa sababu wao wanategemea mizizi, na ndio kwa maana mpaka leo wanashindwa kutufikia. Sisi tunacheza mpira kwa sababu tujue tuwe na viwango, wao wanacheza mpira kwa sababu dawa iwasaidie, na ndio kwa maana dawa zao zilipofeli tukawa tumechukua kombe.
Swali la mwisho, mpira wa wanawake ulikuwa umesimama kwa muda mrefu Nyarugusu, na ulivyokuja kurejea imeonyesha timu yako ina wachezaji ambao wana uzoefu, wanacheza mpira mzuri, wanasakata boli kweli kweli. Siri ni nini? Je, walikuwa wakifanya mazoezi hata kama hakuna ligi ndio maana wameonekana ni bora kwa timu zingine zote au vipi?
Ya kwanza nipongeze wachezaji, walijituma sana. Ina maana walituambia kwamba hapana, yani sisi baada ya ligi kufungwa waendelea na mazoezi na walitroti sana.
Okay.
Yaani mpaka ilifikia kipindi walikuwa wanacheza mamechi na wanaume na walikuwa wanatoa na ushindi pia.
Okay.
Ya kwa hiyo walijikita kwenye mazoezi na mpaka sasa.
Neno lako moja kwa wadhamini wa ligi hii unawaambia nini? Maana wewe ndio umechukua bahasha nono kabisa la mshindi wa kwanza.
Ya neno ambalo nitawaambia mashabiki na wadhamini, hivi ni vipaji, na vipaji ni, ili vionekane lazima kuwe vitu kama hivi.
Ndio. Ndio.
Ningewaomba wazidi kutuletea ligi nyingi zaidi ya hizi ili tupate kuinua vipaji vya wanawake hapa kambini Nyarugusu.
Ndio. Asante, nashukuru sana. Hebu captain, neno moja kwa ushindi wa leo unasema nini kwa namna ambavyo mmecheza boli?
Jamani, kwanza niwapongeze wachezaji wenzangu. Niwapongeze wachezaji wenzangu na niwaambie wazidi kujitoa kama walivyojitoa leo, kwa sababu kipaji walichokionyesha uwanjani wameonyesha kipaji kizuri sana. Nafikiri kwa sasa hivi sidhani kama kuna timu yoyote ya zone ya kwanza ambayo inaweza nani, kuna village yoyote ya zone ya kwanza inaweza ikapiga CE. Sina huo uhakika. Kwa hiyo naweza nikaambia wale wanaotudhamini wazidi kutudhamini kama jinsi walivyotudhaminia hivi. Naamini kuwa tutafanya vizuri kila leo. Kwa hiyo kocha akatufunza mengi sana na ndio alosababishia tuweze kufanya vizuri.
Kwa mechi ya leo, kwa namna ambavyo umecheza ni kama vile umeonekana wewe ndio nyota wa mchezo. Hii ina siri gani? Je, una mazoezi binafsi ambayo unayafanya nje ya timu au vipi ili uonekane kwamba leo umecheza kwenye boli ambayo liko kwenye viwango?
Yaani mimi kwanza najiamini.
Okay.
Kwenye mazoezi najiamini sana na najikubali. Kwa hiyo naamini kuwa kocha wangu ananifunza vizuri.
Okay.
Yeah. Kwa mafunzo ya kocha ndo alonisababisha mpaka mimi nifanye hivi.
Sasa tunashukuru sana kwa muda wako. Ndugu mtazamaji, kama ambavyo umeshuhudia, hiyo ni timu ya Star Girls wakifanya mambo yao na tayari wanaenda na kombe lao kama ambavyo unashuhudia kombe limekwenda kwenye timu ya zone ya kwanza kwenye kijiji cha C1, kwenye timu ya C1 Star Girls. Asante sana wewe mtazamaji ambao umekuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Hapa ndipo tunakwenda kuweka nanga ya matangazo yetu ambayo ukuyasikia mara kwa mara kwenye mechi hizi. Mwisho kabisa tunamalizia na shukrani zetu kwa wadhamini wote ambao wamedhaminia ligi hii, nikiwataja kabisa kama jina kama ambavyo nimerudilia kwenye list yangu ya awali. Bye bye. Hii ilikuwa ni Masifa TV, nami ni Dr. A Sauti ya Dhahabu. Asante, tukutane panapo majaliwa.